Umeingia ndani kilingeni?
Mimi wewe hayanihusu. Nimekuja kukupa taarifa hii moja. Usiingie kwenye mambo ambayo hayakuhusu, nitakukomesha, nitakuona.
Wewe kama nani unikomesha mie?
Unataka kujua mimi nani?
Wacha.
Najua umeshaniona mimi nani. Sasa jiingize kwenye 18 zangu, nitakukomesha. Utajuta kuzaliwa na uganga wako.
Wewe ni mdogo sana kwangu.
Mimi mdogo, utajua sasa mimi mdogo au mkubwa. Wewe jinengeneshe, utauponza kijana.
Usinitishe mie.
Nitishe.
Kwangu ni mdogo sana.
Sasa utajua mimi mdogo au mkubwa. Pita tu kwenye anga zangu, ndio utajua hujui. Utajua mimi mdogo au mkubwa. Monica, mbona hivyo?
Mama mdogo, mimi nakuogopa.
Unaniogopa kwani mimi nimekuwaje?
Mimi nakuona kama mdudu.
Unajikuta wewe mjuaji. Sasa wewe ndio unafaa kufanya kazi zangu.
Kumbe mama mdogo wewe mzuri.
Kwana kawaida tu, kwani wewe unataka uwe kama mimi?
Ndio, mimi nataka niwe kama wewe.
Sasa kama unataka uwe kama mimi, usimwambie mamako.
Sawa, mimi simwambii.
Fanya sasa kama nilivyokuambia, utakuwa kama mimi.
Najua nini ndugu yangu? Kwa hali hii hapa kuna kuuza hadi nguo. Kwa ugumu wa maisha.
Imekuwa changamoto. Huyu nyoka amekuwa tatizo sana.
Sema sasa hivi sijui tutafanyeje? Sijui tutafanyeje kweli kwa hii nyoka.
Yaani sasa hivi imekuwa ni janga kubwa sana.
Kimfano yule dada alikuwa amefuata maji kisimani. Ila anatoka tu kisimani nyoka hiyo kamwaga maji pwa mbio.
Jivuta.
Sasa sijui siku ile alioga. Sijui alikuwa amekuja kuchukua ya kupikia.
Amna. Aisee.
Mimi alilala njaa.
Huyo hakuoga kabisa. Yaani ndugu yangu kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ukisema uende kwenye kibarua nyoka, ukisema uende kazini popote nyoka, yaani imekuwa janga limekuwa ni tatizo sana.
Shida. Nyoka. Nyoka.
Sijui mwenzangu nalionaje kwa hii.
Mazima. Hapo kuna juzi nimeenda kwa nani?
Kwa sababu sasa hivi ni changamoto kubwa sana hichi kwenye kijiji chetu. Kwa
Kwa Fatuma. Nikakuta napepeta maharage. Mafu maji ya kupikia darasani. Kanunua kwenye darasani. Babu wa ugumu. Kwa huyu nyoka.
Ase ugumu tunakufa.
Ila sema nini? Sema nini? Mimi sijui nimeingiwa tu na uoga gani. Kwa juzi nilimkimbia kwanza wa nini huyo nyoka? Ilikuwa tendo tu ya kumshika. Aise.
Ulishike?
Sema nini? Sisi si wanaume. Tutafute hela kupitia hii nani? Hii baraa iliyotokea hii. Tuanze kuwa tunabeba maji, tunaenda tunauza kwenye nyumba, kwenye nyumba, kwenye nyumba.
Hapo sasa.
Dumu moja 10,000 na hizo.
Ila hapo umesema neno
Dumu moja 10,000 na hizo.
15.
Kikombe 1,000.
Aise, hapo umesema neno.
Wataka wasitaki watachukua.
Lakini changamoto sasa kuyatoa kisimani.
Ile ni nyoka.
Hapo sasa.
Sasa sina labda naenda na rungu.
Anashikika. Kama ulikimbia.
Sasa mimi babu aliniambiaga dawa ya machatu. Sawa? Nikikushika uwe na wembe, kwa sababu dawa ndogo tu wembe unakiachama unachana mdomo. Sema utaweza kuchana mdomo wewe?
Sasa kwanza sura yenyewe tu kwanza ukienda mimi si nitakufa kabisa.
Hii hatari. Sema nini? Kuna mtu alinipigia simu hapa eti. Ananiambia halo. Hey, nini umepata umepokea umeshinda milioni 1,000. Unatakiwa utume 40,000 tukutumie hela yako. Nikamwambia Sasa milioni 1,000 kata basi 40,000 huko kwenye hiyo milioni 1,000 nitumie ile inayobaki.
Akasemaje?
Akasema hamna. Basi akamwambia kata hata milioni 4 sasa milioni 4 wewe utumie zinazobaki. Sema wewe. Akasema tuma tu ile, nikajua mchezo wewe mpumbavu nini?
Utapeli huo.
Kwa hii hali ya nyoka hii nitume 40,000 kule. Nikamwambia milioni 1,000. Sema nini? Sasa hivi pate maji ya kuoga.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu tupo mwaya.
Asante za saizi.
Salama tu, kwema.
Kwema tu.
Mwanao?
Hajambo mwanao.
Hajambo. Karibu tupo.
Asante. Dada, habari?
Salama, kwema.
Kwema tu.
Mzima.
Mzima. Umerudi kijijini kwetu sasa hivi unang'aa.
Mbona nilikuja nipo hivi tu jamani?
Nakwambia amependeza hatari.
Kawaida mbona.
Ndugu yangu. Umesikia huu mtaa kwamba kuna nyoka anazurura kila sehemu anameza watu?
Ndugu yangu. We acha tu.
Jamani, unajua nini? Inabidi tuende kwa mwenyekiti aitishe kikao.
Kweli eh?
Kabisa, tulizungumzie kwa mwenyekiti.
Alafu hilo ni wazo zuri.
Jamani, alafu kweli tungeenda kwa mwenyekiti tujue tatizo ni nini. Hadi inasababisha watu hatutembei, tunakaa tu majumbani, tumefungiana ndani kweli.
Mama mdogo, mbona umenileta huku panatisha?
Hata usiogope mwanangu, hii ni sehemu nzuri. Si unataka niwe kama mimi?
Ndio mama mdogo.
Sasa kaa hapo nakuja nikuletee zawadi. Unasikia mwanangu?
Sawa.
Aya, kaa.
Binti nyoka amekuja yeye, amekuja duniani. Binti nyoka amekuja yeye, anatoka gizani. Anataka nini huyu nyoka mkubwa? Anataka roho zetu tu. Tumemkaribisha ni nani? Ni ujinga, anatula mdogo mdogo tu. Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, huyu binti nyoka, binti nyoka.